Pata Young Africans.
MC Paul, kuna watu wako nje huko, mashabiki wa soka.
Naam.
Mimi leo unajua asubuhi nilikuwa nimepumzika, nilipita pita sana kwenye vijiwe vya magazeti, mashabiki wa soka, watu wanasema Faisal Salum hapa anapita tu kwa muda, lakini anakwenda Simba unyamani.
Wanataka waje ofisini? Ndio. Anaenda unyamani.
Ndio yanayozungumzwa sana.
Ya watu wanaweza wakawa wanaangalia historia kile kilichopata kutokea wakati ule wa Mrisho Khalfan Ngassa. Yanga aliweka ngumu sana asiondoke Young Africans akaenda Simba Sports, lakini baadaye alivyoenda Azam akazunguka hapa na pale, then akaenda unyamani kwa msimu mmoja. So taswira kama inaweza kujirejea, lakini ni ubishi wetu tu asili na kuepuka maneno ya kwenye vijiwe kama hivyo ndio unaweza kufanya viongozi, yes, of course, na of course na viongozi pia wanaheshimu hiko ambacho na wanajua pressure ambayo kutoka kwa mashabiki inaweza ikawarejelea wao.
Au ndo mashabiki wetu, lakini ndo wasikilizaji wetu. Unajua MC Paul, wakati mwingine unawasikiliza wanachokisema, alafu unawapa elimu pia.
Ndio maana hata kwenye vipengele kama hivyo vinakuwepo kama hata kama tunamuuza basi asiende kwenye klabu ambayo inaweza kuwa mpinzani wetu kiushindani moja kwa moja. Yaani mimi ni kinara wa ligi nikamuuzia mtu alishika nafasi ya pili, lakini huo ni upande mmoja kimtazamo. Lakini tukija kwenye upande wa Faisal mwenyewe kimaslahi, kama utatoka Young African, kama uko unalipwa milioni 4 kwa mfano, ukaenda Azam FC ukalipwa milioni 14 15, huwezi ukatoka ukaenda Simba Sports ukalipwa milioni 45. Sio rahisi, kwa sababu moja, hata pale Simba Sports kuna rank zao za mishahara wanaolipa wachezaji. Hawezi kuja mchezaji mmoja ghafla binivu akavuruga ile hiyo ranking za ulipaji wa mishahara. So possibility ya yeye Faisal anaona kuweza kupata maslahi makubwa zaidi ni acheze vizuri Azam FC, aende nje ya nchi, pengine barani Ulaya ama kwenye vilabu vya kaskazini mwa bara la Afrika ambapo kuna malisho manono zaidi.
Asante sana mwanamichezo, endelea kuwa nasi na niendelee kukumbusha tuna fedha, na nikwambie tu kwamba swala la mchezaji Faisal Salum Fei Toto limekwisha. Kabla tujaja kumsikiliza mwenyewe Faisal Salum Fei Toto kwa namna ambavyo anazungumza swala lake, namna ambavyo limefika mwisho na yeye anasemaje, ndo kashaingia mkataba wa miaka 3 na Azam FC, anakwenda kukipiga msimu ujao kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini naona message ni nyingi sana kutoka kwa wasikilizaji na wengi wanauliza ili jambo ni jambo zito, jambo limekwisha na tumekubaliana hapo kwamba limekwisha.
Ili jambo si nyeti.
Yanga wamechangamka sana kulimaliza haraka upande wa Fei pamoja na Azam ambao baadaye pia walikuja kuweza kulifunga kuingia mkataba na mchezaji kwa sababu ya kauli ya Mheshimiwa Rais Dr.
Rais.
Samia Suluhu Hassan. Lakini swali kubwa ni kwamba hawa Azam ambao wameibuka, kwa sababu Yanga wale ambao wamalizana na Faisal wakaketi wao Yanga na Faisal. Sasa inawezekana Yanga wakamwambia, kwa sababu hiyo nayo Yanga hawajaiweka wazi, inawezekana Yanga walimwambia Fei sasa wanaokutaka waje. Hapo ndo mimi napata tabu, yani kwamba Azam walitokea wapi? Yani Azam walijuaje kwamba mchezaji uko sokoni? Kwa sababu mama akasema Yanga na Fei mkamalizane. Sasa Yanga na Fei wameketi, Azam hapo walitokea wapi? MC Paul, ama wewe umeelewa kidogo? Manake Fei ndo amewaita Azam, ama Yanga ndo waliwaita Azam, ama Azam ndo waliomba kwamba sisi tunamtaka Fei,
Ukiangalia Ukiangalia muktadha hili jambo lilivyokuwa, hatima yake imekuja katika vipengele na njia zile zile ambazo tangia hapo awali pande zote mbili ni kama vile zilikuwa zinaona ndo mwafaka, isipokuwa tutalifikia kwa maslahi mapana kwa namna gani, ndo pale walipokuwa wanapishana. Ukikumbuka takribani ni mwezi mmoja uliopita Young Africans walitoa machaguo matatu mara baada ya maombi ya upande wa Faisal Salum kuomba marejeo ya hukumu ya kamati ile ya maadili pale TFF na kamati kukazia maamuzi yale ya mwanzo. Uongozi Young Africans walitoa statement kwamba tunahitaji mchezaji arejee kambini na kama anakuja tupo na mapendekezo matatu. La kwanza, arejee tumpokee kama mchezaji wetu na tupo tayari kujadiliana naye kuhusiana na maslahi yake akiendelea kuchezea klabu. La
ambayo Ally Kamwe kayazungumza hapo, tumemsikia.
pili waliweka wazi kabisa kwamba tupo na option ya yeye kama anataka kuvunja mkataba aje tumpe statement yetu sisi nini tunachotaka as a demand tuweze kuvunja mkataba. Na ya tatu, kama kuna klabu ambayo anaona kwamba ina mazingira kuweza kuingia naye mkataba au kumsajili, milango iko wazi, aje atuambie.
So hilo ni kama lilikuwepo hapo wazi, isipokuwa asante, ni kama
Lakini ilikuwa ni mtego sasa. Kwa mwanzo ilikuwa ni mtego kwamba sasa Feisal akija akasema kwamba Azam wananitaka, maana kumbe hawa ulishazungumza nao toka mapema.
hawa ndo walikuwa na kushawishi kitu ambacho kwa mujibu wa kanuni siwezi sasa kuwasemea interest za Young Africans ilikuwa ni nini, kwa sababu kwenye hili draft kuna kete nyingi sana zimesukumwa.
Mwanzo ilikuwa ni mtego.
Utakumbuka mwezi wa kwanza CEO wa Young Africans Andrew Mtine aliandika barua kwenda Azam FC akiomba akae mezani kujadili kuhusiana na possibility ya kusajili wachezaji wawili, Akaminko pamoja na nani ule mwingine ule Ivory Coast ule bwana mdogo, hapana, yule Mcote d'Ivoire.
Dube.
Watu wakasema hili dili Yanga sio kama wana shida sana na Akaminko, ila wanamlenga Popat akija mezani katika majadiliano kina Akaminko, Feisal jina lake litaibuka mezani then litafungua milango. So sijui kama ilikuwa ni sehemu ya kete nyingine ambayo inaendelea kusukumwa, lakini hiki kilichokuja kutokea kwenye hizi siku mbili tangu Mheshimiwa Rais atoe statement, tumerudi kule kule kwenye mapendekezo ya mwezi mmoja nyuma, na kwa sababu tayari Young Africans kitu ambacho walikuwa nacho kama taswira nini wanachokitaka kwenye hili sakata, that's why Azam FC imekuwa ni wepesi kwao kufanya contact. Na bahati nzuri familia wana mpira na watu wenye mawasiliano ya karibu, na ni rahisi sana kuweza kujua wapi kwenye interest kubwa sana. Kwa asilimia kubwa sana kuna mwingiliano wao kimawasiliano. Na hii inaweza kukupa vile vile taswira kwa nini kwenye mwaliko wa kuipongeza Young Africans pale Ikulu vilabu vingine vilialikwa. Abdulkarim Popat alikuwepo Ikulu, Simba Sports walikuwepo Ikulu. Nayo ni milango mingineyo ya kuweza kutafuta suluhu ya mapema na haraka. Pale pale ilipopatiwa ile oda na Mheshimiwa Rais Engineer Hersi kwamba kaeni chini na aka katoto mmalizane, kulikuwa na possibility ya kutafuta room pembeni pale pale na Popat, bwana, kama ulivyosikia oda ya Mheshimiwa Rais, sisi tunataka tukakutana naye kesho. Baada ya kukutana na bwana mdogo, hebu tukae chini tuone kwa maslahi mapana ya mpira wetu, kwa sababu kwa mambo yanavyoenda Feisal hawezi kuendelea kutumikia Young Africans.
Kwa hiyo MC Paul, kwa hayo yote ambayo unazungumza, MC Paul, unaweza kuwa unataka kumaanisha pia kwamba Azam walikuwa kwenye huu mchakato wa Fei muda mrefu.
Na siwezi nika confirm kama alikuwepo muda mrefu, lakini kwa mchezaji wa quality ya Feisal Salum akiwa available, alisema mzee wangu yule mzee Mpili, anything any day, dili kama ile hapa likija siku yote na muda wowote, wewe kama Azam FC mwenye msuli wa kiuchumi utahitaji aje ihudumie klabu yako, hususan unapojiandaa na michuano ya kimataifa mwakani.
Ndio.
So ilivyoonekana hiyo deal ipo available, waka step in.
Unafikiri kwamba Simba wao kama ilikuwa ni timu yote inamtaka Fei waje mezani, unafikiri Simba hawakumtaka Fei?
Kuna taarifa ambazo nipo nazo za watu wa karibu na upande wa wenye maslahi na hii kesi. Yes, mojawapo watu kutokea ndani ya Simba Sports walienda na proposal ya offer yao pia ilikuwapo kati ya watu ambao walikuwa interested, na ukiangalia kwa kariba na profile ya Feisal Salum Abdallah, yes, ni mchezaji ambaye anategemea ataenda kuchezea klabu ambazo zinapigania vikombe na zenye uwakilishi wa nchi. So kulikuwa kuna hizo bids za aina tofauti, kama walishindana kwenye upande wa kiasi cha pesa au maslahi, kwa sababu inasemekana kuwa moja ya vipengele ambavyo Young Africans wamekubaliana na Azam FC ni kutokuwepo mianya ya kumruhusu bwana mdogo kwenda kwa mkopo au kuruhusiwa kwenda kuchezea vilabu vinginevyo hapa ndani baada ya kipindi fulani cha hivi karibuni. Kwa hiyo kuna baadhi ya vilabu ambavyo Young Africans wameweka kwenye mkataba Azam FC wasimpeleke huko. So inawezekanika vipengele kama hivyo ndio sababu mojawapo iliyofanya Azam FC wapewe kipaumbele badala ya vilabu vingine.